Muislamu yule katoka kuhiji, walikuwa wanakwenda kwa sababu unaonekana Uislamu kwake. Lakini leo huwa wao Mahindu wanaambiana, we bwana, mbona dhulma zenyewe umezianza mapema? Wenzio wakenda hija wakirudi ndio wanakuwa madhalimu wakubwa, we hija yenyewe hujaenda ushaanza kuwa dhalimu. Unabadilika. Kwa hiyo inshallah taala Allah ametupa taufikia kufikia nguzo ya mwisho ya Uislamu, basi atupe nguvu ya kuonekana Uislamu kwa ukamilifu katika maisha yetu, na tudumu kwa hilo mpaka pumzi za mwisho inshallah taala, na tuwe sababu ya kufunguka milango kwa wengine. Hapa tulipo kubwa zaidi baada ya hayo, ndugu zangu wapenzi watukufu, ni kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kukubali ule udhaifu wetu, nia ya toba ya kisawasawa. Hilo ndio kubwa kwanza. Hiyo Arafa kama mtaona hapa, ile jabali la Arafa iliyotia thamani pote hapa ni kitu gani? Leo hapa mtaona tunaondoka na mahema yanavunjwa vunjwa, hapana chochote shekhe, hapana chochote, ni jangwa ili, ngamia, wafugaji ngamia, mbuzi, ng'ombe na kondoo ndio jangwa lao hili. Lakini mpaka Mtume anafika kusema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Hajasema hija ni kutufu, hija ni kule Raudha. Arafa majangwani hapa kuna nini? Hapa pamepata sharafatul makani bisharafatil makin, ubora wa yule aliokuja hapa. Adamu alayhi salatu wassalam katoka peponi huko kwa kosa alilofanya, lakini katoka na azma na jazba ya kweli kwamba mimi nakwenda kutubia, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, toba ya kweli. Sasa ile quality ile na nguvu na power ya toba ya Adam alipofika hapa, Allah akamwambia nakusamehe wewe na wowote au yoyote katika wanao akija hapa namna ulivyokuja wewe, naye nitamsamehe. Na kuanzia leo hapa ndo napafanya mahali pa kusamehe. Siku ile ile mlimsikia Sheikh Mufti Hemedi bin Juma rahmatullahi taala alaihi akisema mtu kuwa katika viwanja hivi alafu mtu akawa na shaka, hivi Mwenyezi Mungu kweli atansamehe madhambi yangu mie? Kweli kweli Mungu atansamehe? Kule kutia shaka minal kabair, ni katika midhambi ya kuangamiza. Ile shaka ni madhambi, usiwe na shaka yote. Kakuleta hapa si kurejesha mikono mitupu, kakuleta hapa kwa ajili ya kupewa. Wewe tayari kupokea tu inshallah taala. Na kubwa linaonekana alolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni dua. Aliomba sana Mtume dua sana, kuanzia baada ya kusali adhuhuri na asri kasran wa jamaa, akaingia kwenye dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja anasema mkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyua mikono yake mpaka nikaona ule weupe wa kwapa zake zile, mara mikono apeleke mbele, mara nyuma, mara chini, mara juu, namna mchoko namna hiyo. Takriban wanachuoni wamefuatilia dua ile, wanasema haikupungua masaa 5 Mtume anaomba dua. Kwa hiyo na sisi kubwa kuanzia sasa hivi tunataka tuombe dua. Dua zimethibiti za aina mbalimbali. Kuna dua ya kiinfiradia, omba yote utakayoyaomba, ili mradi dua ziwe sahihi zenye kueleweka. Uombe dua zilizothibiti katika Qur'an, dua zilizothibiti katika hadithi na yale yako mwenyewe. Tukisema Kiarabu hiyo ni lugha, lakini unaweza kuomba kwa lugha yoyote, lugha yoyote omba. Kiswahili kinakupiga chenga au na Kihaya sijui na kilugha gani, omba, muombe Mwenyezi Mungu, mueleze yote, shida zako binafsi, shida za familia yako, nchi yako, dunia nzima. Alafu shida nyingine zinaanzia sakaratil maut, pale umwombe Mwenyezi Mungu. Shida zinazokwenda pale kwenye lahad inatusubiri huko mwana ndani na tani 7 za mchanga, umwombe Allah akuwepesishie. Kuna sirat, kuna mahshar huko uwanja huo, umwombe Mwenyezi Mungu akuwepesishie. Na mwisho fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'in, kuna kundi moja litakwenda motoni, jingine litakwenda peponi. Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika ile kundi la wapi? La watu wa peponi. Naam, ile ilani siku itakapotolewa, wamtazu al-yawma ayuha almujrimun, enyi mujrim waovu, enyi mishenzi mishenzi, akaeni kando, wabaki wema upande mwingine. Na uombe Mwenyezi Mungu, maana hujui utakuwa katika kundi gani ilani hiyo itakapotolewa. Umuombe Mwenyezi Mungu akujalie katika kundi hilo. Kwa hiyo dua ziombwe kiinfiradi, zinaweza kuomba kwa ijtimaia, imethibiti hadithi inasema majtamaa alqaumu fayad'u alba'du wa yu'minu alba'du Illa stujiba lahum, hawatokusanyika watu baadhi wakaomba na wengine wakaitikia amin, isipokuwa Mwenyezi Mungu huwakubali dua zao. Kwa hiyo iko dua namna hiyo, hata ile dua ya vikundi vikundi, watu wawili watatu. Naam, kuna masahaba hadithi kisa mashuhuri ilikuwa katika vita sijui vya Uhud vile, sikumbuki uzuri. Sahaba mmoja akaomba dua, mwingine akaitikia amin. Mimi naomba katika vita hivi unikutanishe na lile kafiri temi kweli kweli, tupambane sawa sawa, mwisho nilishinde na zile mali zake zote za mali ghanima yake yote nichukue mimi. Mwingine akaitikia amin. Mwingine akaomba, Mwenyezi Mungu, mimi naomba unikutanishe na kafiri moja njemba la nguvu, nipambane nalo kisawasawa, kisha linikate pua yangu, likate masikio yangu, kate viungo vyangu namna hiyo. Kesho ukija kuniuliza mbele ya mahakama yako nimefanya nini kuhusu dini yako, nikwambie unaona pua, masikio vyote vilikwenda kwa ajili yako. Sahaba mmoja akaitikia amin. Wakaingia mapambanoni na mambo yakawa hivyo hivyo. Yule mmoja akakutwa pua, masikio na baadhi ya viungo vimetungwa, vimepachikwa kwenye mti. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunasema dua za wawili wawili, watatu watatu, za pamoja, za peke yako, zote zipo, hazina mushkili wote. Na hata ile dua ya kuambiana ile, bwana naomba na mimi niombee dua, niombee dua, usisahau katika dua ya mambo hayo vile vile yapo. Hiyo hakuna cha kusema huyu mkubwa huyu mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa Madina na Saidina Umar. Saidina Umar anamwaga Mtume, anaambia mimi naenda Maka kwa ajili ya umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Umar, la tansani biduaika ya ukhayya, ewe ndugu yangu mpenzi Umar, usinisahau kwa dua zako. Sasa Umar, Mtume wapi na Umar wapi? Lakini onyesha kwamba ile kuhusiana dua, hata kama kuna waliokuhusia, jamani, na sisi msitusahau huko, ni sawa sawa kabisa. Na hasa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema dua ziko za aina mbalimbali. Akaeleza dua ya mzazi kwa wanawe inakubaliwa, dua ya maridhi mgonjwa inakubaliwa dua yake. Naam, dua ya khariji fi sabilillah, aliyejitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu kama nyinyi hapa, inakubaliwa dua yake. Naam, na Mtume nyinyi kakuombeni dua mashhur maarufu, alisema Mtume, Allahumma ighfiril hajja waliman istaghfara lahu alhajj, Mwenyezi Mungu wasamehe hawa mahujaji hawa na kila atakaoombewa msamaha na haji msamehe vile vile. Tuna ofa hiyo vile vile. Na akasema dua linokubaliwa lenye pawa ya kukubaliwa, lile dua la kumwombea ndugu yako ambaye hayupo mbele yako, sio mbele ya macho yako, yuko nyuma ya mgongo wako kumwombea. Kwa hiyo inshallah taala katika kipindi hiki labda sijui kama kuna cha kugusagusa kidogo katika maji na nini, baadaye watu waelekee katika dua mbalimbali. Naam, na hasa ikiingia kwenye asri tena huko dua ndo tunakaribia kuiagaaga Arafa, watu yulihuna ala dhalika, ili jambo walitilie mkazo sana kwa hili, waombe dua za mwisho mwisho. Hatuelewi chance hii tutaipata tena, hatuipati tena. Na kubwa zaidi tuweke husnul dhann, dhana nzuri na Mwenyezi Mungu kwamba Allah atatukubali. Tumeelewana masheikh wangu inshallah? Sheikh Kundecha, kuna lolote la kuongeza? Yuko wapi sheikh wangu? Naam. Hal min mazid? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ya sani'a kulli masnu'in wa ya jabira kulli kasirin wa ya shahida kulli najwa wa ya hadira kulli mala'in wa ya mufarrija kulli karba wa ya sahiba kulli gharibin wa ya munisa kulli wahidin itina min alfaraji warraja واقذف رجاءك في قلوبنا حتى لا نرجو أحدا سواك. اللهم يا سابغ النعم ويا دافع النقم ويا عادل من حكم ويا ولي من ظلم ويا أول بلا بداية ويا آخر بلا نهاية، اجعلنا من جميع سدودنا مخرجا ومن جميع همومنا وغمومنا وأحزاننا فرحا وسرورا ومن جميع عيوبنا سترا وحجابا ومن جميع ذنوبنا مغفرة وتجاوزا. لا إله إلا أنت سبحانك اللهم بحمدك ظلمنا أنفسنا وعملنا سوءا فاغفر لنا إنك أنت خير الغافرين. لا إله إلا أنت سبحانك اللهم بحمدك ظلمنا أنفسنا وعملنا سوءا فارحمنا إنك أنت أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك اللهم بحمدك ظلمنا أنفسنا وعملنا سوءا فتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نستغفرك لما تبنا إليك منه ثم عدنا فيه، ونستغفرك لما أعطيناك من أنفسنا ثم لم نوف لك به، ونستغفرك للنعم التي أنعمت بها علينا فتقوينا بها على معصيتك، ونستغفرك لكل خير أردنا بها وجهك فخالطنا فيه ما ليس لك. اللهم لا تخزنا يا رب فإنك بنا عالم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطفنا فيما جرت به المقادير.
اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدمت من ذنبها وما تأخرت وما أعلنت وما أسرت. اللهم اجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك، واجنبنا وأبنائنا أن نعبد الأصنام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك تعلم أسرارنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا، وتعلم حوائجنا فأعطنا سؤالنا، وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبته علينا. يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، ذا الجلال والإكرام. إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا فذللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأخلاق فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا، اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اشرح صدورنا للإسلام، وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت. اللهم بارك لنا من الخير فيما أعطيت، اللهم بارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم قنا شر ما قضيت، اللهم قنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى لنا من أعمالنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى لشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن رزقه في قول كن أمن فإن الخير عندك أجمع. ما لنا سوى فقر إليك وسيلة، فبالإفقار إليك فقرنا ندفع. ما لنا سوى قر لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب نقرع. ومن الذي ندعو ونهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لجودك أن يقنط عاسيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. يا إلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا لا إله إلا أنت، يسر وسهل أمورنا، واقض حوائجنا وديوننا، وابسط أرزاقنا، وبارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم نحن عبيدك بنو عابدك، ناصيتنا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك يا ربنا من كل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرته في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وشفاء صدورنا، وجلاء همومنا، وذهاب أحزاننا. يا الله يا رحمن، يا الله يا رحمن، يا الله يا رحمن. لك الملك كله ولك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله. نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. نسألك من الخير ما سألك منه نبيك حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك من شر ما استعاذك منه نبيك حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب.